Yaani mimi na njaa afu nimesikia kwa jirani wanapika wali.
Kwa jirani hapa?
Eh.
Una uhakika?
Eh, nimesikia harufu ya wali.
Sisi tukaenda pale mwisho wa siku tukakuta makande. Mimi Mika sitaki. Si wali uhakika?
Mm.
Funga mlango tuende. Mimi mwenyewe hata sielewi pa kula leo. Fanya haraka. Twende. Jirani, habari za hapa?
Hapa salama jirani.
Eh, safi.
Shikamoo.
Baba jambo.
Jambo.
Katoto kana adabu kweli hapa. Maana kanakuwa kamefunzwa na wazazi. Sisi wazazi tukisimama kwenye adabu hivi tunakuwa tumeji. Sasa jirani nikasema hivi, kwani jirani anafanya kazi gani? Maana jirani hatukuoni ukitoka, eh? Au mwenzetu anafanya kazi gani jirani? Nikasema acha nitoke niende nikaongee na jirani. Maana ujirani ndio huu jirani. Eh? Jirani mwenzetu unafanya kazi gani jirani? Maana naona mwenzetu unakula. Kama ni kuku, kuku tunaona anachinjwa. Mayai tunaona maganda yanamwagwa pale nje. Sisi tunaokota tunaenda kuuza kule kwa sababu maganda na yenyewe kuna sehemu waga wananunua. Sasa nikasema ngoja nimchukue mtoto wangu Mika hapa si nikamchukue mtoto wangu twende tukakae kwa jirani tukapige story. Maana tunaenda wapi sasa hivi jirani? Jirani unafanya kazi gani? Ya kukuingizia hela na sisi leo tukajaribu. Jirani angalia.
Punguza porojo, utaharibu tutashindwa kula.
Nani kapata kula? Hapo unaongea kwa sauti wewe. Haribu mwenyewe. Jirani.
Kwa hiyo jirani, wewe siku zote unakaa unachunguza maisha yangu mimi.
Huyu huyu.
Wewe koma. Mika kumbuka Mika mpango wewe. Jirani. Hamna nani kufuatilia maisha jirani. Mimi nikaona tu kama jirani mwenzangu. Anafanya kazi gani na sisi atupe michongo. Unajua sisi tumekaa hapo tunazurura, hatuelewi nini, si ndio eh? Tumekaa hatuelewi. Tukasema tumuombe jirani kama kuna mchongo atupe. Sisi tunaweza kufanya kazi zozote uweze nini jirani. Na kama atakuwa nimekukwaza nisamehe, ili tusije tukaribu ambacho tumekipanga.
Kwa hiyo jirani, umepanga kitu gani ambacho hamtaki kukiharibu nyinyi?
Tupange wapi sisi jirani? Tuna mipango? Tupo tu.
Hebu ongea kilichokuleta afu uondoke.
Jirani bwana. Yaani sisi hapa jirani kilichotuleta sisi bwana, tukasema ngoja tuje tukusalimie jirani, unaendeleaje? Maana huwezi jua. Unaweza kukuta unaumwa, una matatizo kibao. Sisi ni wanadamu jirani. Nakaribia kubaya ukatatufukuza huko.
Asante jirani kwa kuja kunisalimia. Mimi na familia yangu wote ni wazima kabisa. Nawatakia mchana mwema.
Wewe si tuondoke. Tumekuja ku.
Wewe mnani? Acha maneno tuharibu. Yaani sisi jirani, watoto hawa kulea wanaume. Si unajua si wewe mwanaume mwenzangu bwana, unajua watoto tunalea sisi wanaume kwao kidogo tantalia zinakuwa nyingi. Kwa jirani sisi tunaenda wapi jirani kwa habari ya kutuambia sisi mchana mwema? Acha tukae, tunaenda wapi jirani? Tunaangalia na KTV kama hivyo. KTV nchi ngapi hapo jirani?
Baby.
Na.
Njoo.
Sawa baby, nakuja.
Hivi jirani hamnaka ka movie ka Titanic hapo mniwekee na kapendaga kweli.
Mimi niwekee mwingi silagi kidogo.
Hivyo Mika una akili wewe? Utakuja kuharibu. Haya wakwekwe mwingi maana sisi tutakuja kuona julikana tumekuja kula hapa. Tulia.
Mke wangu. Aisee, leo umepika chakula kitamu sana. Haya mapishi umejifunzia wapi haya? Haya ndo wanawake wa kuoa bana. Sio unapata mwanamke kavaa suruali huku. Nakula kwa macho. Kwa macho. Nakula kwa macho. Tafuta hela. Kila siku majirani, majirani, majirani. Tafuta hela. Kazi kukaa kuchunguza maisha ya watu.
Fumba mfumbe mjinga, mimi mwelevu. Ulinikuta mjini nikakupokea. Inauma kweli.
Kazi kuombaomba.
Kawaambia wazazi wako.
Mtoto wa kiume tafuta kazi. Na siku kwa jirani, kwa jirani, kwa jirani.
Eti angalie. Eti alivyotuona eti tumekuja pale anajua sisi tumekuja kuleta tufumbia nani. Si machakula nini. Sisi kule chakula kipo kule jirani. Sasa tu nikwambia ukweli. Usizani hata sisi tumefuata chakula. Sisi kule ndani chakula kipo mpaka tumekiacha, si ndio?
Ina maana Mshua Kipara ndo anatunyima kweli?
Eti jirani, hamna, sio kwamba labda shemeji analeta tena kingine.
Hakuna chakula kinachokuja hapo. Nyinyi mmesema kwenu vyakula yako mengi. Ndani mkale kwenu huko sasa.
Ah, Mshua Kipara huyu baba ana roho mbaya. Wa kutunyima sisi chakula.
Mika. Mimi nikwambie tu ukweli mwanangu. Habari ya mavyakula mimi wasifagili. Alafu wewe jirani acha roho mbaya wewe. Wewe leo hii ukifa wewe mimi ndo pale mimi wa kwanza kukubeba wewe na kukupeleka makaburini. Jirani gani ndio mwenye roho mbaya wewe? Kwani ama chakula utapeleka wapi? Kwanza tuko na shida na sisi na chakula. Chakula wewe mwenyewe ndio umetaka sisi tule. Eti si mwenyewe. Tulikuwa hatuna shida sisi na mavyakula. Sisi tumekuja hapa tukusalimie. Chakula ni kama uungwana, ungeamua tu bwana tupe chakula, eh? Kwani ungesema tu kwangua hata ukoko katupa sisi, wewe jirani ungepungukiwa nini? Una roho mbaya mbwa wewe. Jirani eti jirani, twende Mika tuondoke. Punguzaga roho mbaya wewe jirani wewe.
Baby, hebu wape hao chakula wale hapo.
Wewe hapo sawa jirani.
Eh, koma.